Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'du. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala sambamba na kumtakia ziada za kheri Mtume sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuona tuliyoyaona katika durus zilizopita, leo tupo katika mwendelezo wa madhara ya kamari. Sheikh anasema walmaisiru min amali shaitani, na kamari ni katika vitendo vya shaitani. Qala ta'ala fi wasfi al-khamri wal-maisir, ya ayyuhalladhina amanu innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Na hii aya tumeshaisoma akthara min marra. Innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu min tazyini shaitani wa ighwaihi. Sheikh anatafsiri hii aya kwa kusema hakika ya pombe na kamari na masanamu na ramli min tazyini shaitani, ni katika upambaji wa shaitani. Min tazyini shaitani, ni katika upambaji wa shaitani, wa ighwaihi, na kupoteza kwake watu, na kupoteza kwake. Maana kwamba katika mambo ambayo shaitani kayapamba lengo wapoteze watu. Wa idha kana tanawulu hadhihi almuharramati rijsan wa min amali shaitani fakunu ala janibin minha bilibtiadi alkulli an mawaqi'iha. Itakapokuwa, Sheikh anasema sasa, itakapokuwa sasa kuvitumia vitu hivi vya haramu ni uchafu katika matendo ya sheitani, basi kuweni katika upande wa kutoka katika mambo hayo kwa kujiepusha nayo kwa ujumla, kutoka kwenye zile sehemu zake. Ni kwa maana kwamba zile sehemu zake zote zile jiepusheni, kwa sababu awailul umuri tusilu ila nihayatiha walwasailu tusilu ila maqasidiha. Huu ndio uhalisia, kwa sababu mnatakiwa nyinyi mjiepushe na hayo ili msije mkaingia katika mambo ya shururi. Mawaqi'iha, sehemu zake zile sehemu za kutukia kwake hiyo kamari. Raghbata an takunu minan najina minan nar alfaizina biljanna, kwa kutumai kuwa kwa ajili ya kutumai kuwa nyinyi muwe ni katika waliookoka kutokamana na moto, waliofaulu kwa kupata pepo. Min mafasidil maisiri, katika mafasidi ya kamari, kwa maana katika upande wa maharibifu yake ambayo tumeyataja, annahu yuqi'u bainakum al'adawata walbaghdha'a washahna, ni kwamba kuingiza baina yenu uadui na chuki. Ashahna pia ni chuki. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha'a fil khamri wal maisir innama yuzayyinu lakum ash-shaytanu, hakika huwapambia nyinyi shaitani shurba al-khamri wa lu'ba al-qimari, kunywa pombe na kucheza kamari, kunywa pombe na kucheza kamari. Wa iradata an yuqi'a bainakum al-adawata almul'anata walbaghdha almustakinnata fil qulubi bisababi shurbi al-khamri walqimari, kwa sababu ya kuingiza baina yenu wadui uliolaaniwa na chuki zinazotulizana katika moyo, chuki zenye kukaa na kutulizana katika nyoyo za watu, bisababi shurbi al-khamri walqimari, kwa sababu ya kunywa pombe na kucheza kamari. Sio kwa sababu ya kunywa kamari, kwa sababu ya kunywa pombe na kucheza kamari. Kadhalika min mafasidi almaisiri alqabiha, Katika mafasidi yaliyokuwa ya kamari mabaya, annahu yasuddu an dhikri llahi wa anis salah, ni kwamba yanazuia watu kutokamana na kumtaja Allah na kutokamana na kuswali. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, innama yuridu shaitanu, hakika si vingine anataka shaitani, an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikri llahi wa anis salah. Na ushahidi wa hili, angalieni namna kamari zinavyofanya watu watukanane, angalieni kamari zinavyofanya watu wauane, kamari angalieni zinavyofanya watu wachukiane pasi na sababu, kamari angalieni zinavyofanya watu wafilisike, hebu kamari angalieni zinazofanya watu waibe, kamari angalieni zinavyofanya watu wagombane, wazozane, huyu na huyu hawasemi. Angalieni sijui mikeka, sijui Sport Pesa, sijui Betway, sijui yani majina mbalimbali, na kila siku zikienda watu wabuni njia za kuwaingiza watu katika haramu kwenye upande huu ama upande ule. Lengo tu ni kuwapoteza watu. Watu huchukiana, huyu na huyu haongei, yule na yule hasemi. Lengo tu au sababu tu, kwa sababu wao walifanya kucheza kamari, mmoja kati ya wao akashindwa. Na hii ndiyo natija ya mwisho inayotokea baada ya wao kutokukubali kunyenyekea na kusalimu amri kwenye kufuata maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bisababi shurbi alkhamri walqimari yashghalukum ash-shaytanu an dhikri llahi wa an fi'li s-salah, kwa sababu ya kunywa kwenu pombe na kucheza kwenu kamari, anakushughulisheni sheitani kutokamana na kumtaja Allah na kutokamana na kutenda swala, ule swala kuitenda kwa maana kuiswali, hamtokuwa nyinyi hamtokuwa ni wenye kunini, ni wenye kulitenda ile, kwa maana hamtoswali na wala hamtokuwa ni wenye kumtaja Allah kwa sababu ya kucheza kamari au kwa sababu ya nyinyi kunywa pombe. Wa idha kuntum qad alimtum ma fil khamri wal maisiri min madar, itakapokuwa mmeshafahamu nyinyi yale ambayo yapo katika pombe na kamari katika madhara, wama yuaddiyani ilayhi min shahnaa wa baghdha, na yale ambayo hupelekewa na viwili hivyo katika chuki na mizozano, au tutafsiri kwa maana ya kuzitofautisha ya maneno, ingawa ina maana moja, ile kuyatofautisha ili Kiswahili kizidi kukaa vizuri, kwa maana chuki na mizozano. Wama yufsidani bihi almujtamaat, na yale ambayo huharibu kupitia hayo mujtamaat, kwa maana mkusanyiko ya watu, mujtamaa katika jamii, jamii hufisidika kwa mambo haya. Afa antum ba'da dhalika muntahuna anhuma tarikuna lahuma, hivi nyinyi baada ya jua hayo mtakuwa ni wenye kukomeka mkaviacha viwili hivyo, mkakomeka navyo. Tarikuna lahuma, mkawa ni wenye kuviacha, mtakuwa ni wenye kukomeka kutokamana na viwili hivyo na mtakuwa ni wenye kuviacha. Am annakum ma ziltum fi ghayyikum ta'mahun, au nyinyi mtakuwa ni wenye hamjaacha kuwa, au nyinyi hamjaacha kuwa kwenye ule upotevu wenu ni wenye kutanga, mnazunguka na kuzunguka na kuendelea na upotevu wenu baada ya kujua madhara ya kitu hiki. Hii ndo maana ya maneno ya Sheikh, kwa maana kashakutajia madhara ya hichi kitu, bado wewe waendelea. Na ikiwa anaitafsiri ile aya ya Allah, fahal antum muntahun, kisha ndo akasema kwamba baada ya kufahamu yote hayo katika madhara, bado mtakuwa nyinyi mnaendelea na kucheza michezo hii na hali ya kuwa ina madhara kwenu nyinyi. Sadirina an amri llahi rabbil alamin, hali ya kuwa ni wenye kukengeuka kutokamana na amrisho ya Allah mola wa viumbe vyote. Fantahu amma antum fihi, basi komekeni kutokamana na yale ambayo nyinyi mpo ndani yake, kwa maana katika Michezo hii ya haramu kama hii ya kamari ambayo tumeiona. Kisha Sheikh akaendelea kusema min mafasidil qimari wa makhatirihi, na katika mafasidi ya kamari na mambo yake ya hatari, annahu aklu li amwali nnasi bil batil, ni kwamba ni katika namna ya kula mali za watu kwa batil. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, ya ayyuhalladhina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, enyi mlioamini msile mali zenu baina yenu kwa batil, msile mali zenu baina yenu kwa batil, kwa maana kwa dhulma, msile kwa dhulma. Ya ayyuhalladhina saddaqu llaha saddaqu billahi wattaba'u rasulahu, enyi ambao mmemsadikisha kumsadikisha Allah, kadhalika na mkamfata mtume wake. La ya'khudh ba'dukum mala ba'dhin bil harami alladhi la yahillu fi shar'i, wasichukue baadhi yenu mali za baadhi ya wengine kwa haramu ambayo si halali kwenye sheria. Kariba, kama vile riba, walqimari, kadhalika na kamari, walghasbi, na kupora, wasariqa, na kuiba, wa shahadati zur, na kutoa ushahidi wa uongo au kushuhudia kiuovu, wa jamii tasarrufati alwaqi'ati ala wajhi albatil waluqud albatila waluqud alfasida, na tasarrufati zote, kwa maana ile mitindo yote ambayo hutokea kwenye mfumo wa batil na vifungo vilivyokuwa ni viovu, kwa maana vifungo vya dhambi vya kimakosa, yote mwatakiwa nyinyi mji epushe navyo. Nas'alullaha jallat qudratuhu wa taqaddasat asma'uhu, tunamuomba Allah ambaye zimetukuka kudra zake, uwezo wake umetukuka na yametakasika majina yake, an yutahhirana min adh-dhunubi kabiriha wa saghiriha, atutoharishe sisi kutokana na madhambi makubwa yake na madogo yake. Allahumma tahhirna min adh-dhunubi kabiriha wa saghiriha, ewe Allah toharishe sisi kutokana na madhambi makubwa yake na madogo yake. Allahumma ighfir lana warhamna waghfir lana warhamna afina wa'fu anna afina wa'fu anna. Ewe Allah tusamehe sisi na uturehemu, tusamehe sisi ewe Allah na uturehemu, na utupe afya na utufutie madhambi yetu, na utupe afya na utufutie madhambi yetu. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Hapa ndio itakuwa ndio mwisho wa hii risala. Inshallah ratiba ama mfumo wa risala inayofuata tutajulishana katika wasailu tawasul insha Allah, au katika durusi ambazo pia hufuata mbele tutakuwa tutatoa ratiba. Ila kikubwa Muislamu anatakiwa jambo akishalifahamu madhara yake, yeye ajiepushe nalo. Muislamu si kama Mkristo au sio kafiri, au Muislamu si kama Myahudi wala mpagani au Mbudha. Muislamu ni mtu mwerevu sana. Almu'minu fatinun. Baada ya kujua madhara ya vitu hivi, anatakiwa yeye ajiepushe navyo ili afikie kwenye natija iliyokuwa njema, natija iliyokuwa hasana, nafia, qayyima, mufida, asije akaja akajuta yauma alqiyama, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa afadakumullahu ilman nafi'a.